Yaani usitaki kuniambia unanichanganya na hii 2x2. Kwa vipi babu, mbona unaharibu starehe za watu? Au unaona utaka mwanangu? Njoo basi na wewe ukae hapa juu maana unafaa kweli. Shamba.
Chami kanisaliti baada ya yote nilomfanyia, leo kaniamua kunilipa ubaya. Hivi alitaka nini kwangu? Mbona nimemvumilia mengi sana, lakini hajawahi kujali hisia zangu.
Pole sana rafiki yangu, ukisikia mahusiano ndo hayo.
Nisikilize Chami, siumii kwa sababu nilikupenda, ila naumia kwa sababu nilikuamini. Ni kama ulikuwa unahitaji kwangu. Yote niliyokufanyia hujawahi kuonyesha hata kujali hisia zangu walau hata kwa sekunde moja.
Hivi unahisi mimi ni mtu wa kutoka na ukwaju kama wewe? Hivi unanichukuliaje?
Chami, leo unaniita mimi ukwaju?
Sasa sikia nikwambie, sawa? Hivi vyote unaona unapendeza, unafanya kila kitu, unabandika kucha, unafanya kila kitu. Au matumizi anakupa dadako yanatoka kwangu. Hizo nguo zote unazovaa mimi ndo nakugharamia. Kwa hiyo wewe ni sawa na mke wangu tu. Usione hizo pesa anazokupa dadako, anakugharamia kila kitu, mimi ndo nampa. Sawa? Kwa hiyo nachokitaka humu ndani mimi lazima nipate, kwa sababu mimi ndo baba, ndo kila kitu namaliza humu ndani yani. Kwa hiyo wewe siku nivalia nguo fupi hivi afu mwisho wa siku unanitamanisha afu nikitaka utaki. Sasa sikia, unanipa unipi?
Shem, kifupi ni kwamba sihitaji kuwa na wewe.
Semaje?
Shem, yes!
Nilimwona akitabasamu naye, macho yangu yakaangaza ukweli wake. Ndani ya moyo kuna kilio cha mwanzo, mapenzi yangu yakagunguka kama jani gumu. Nalia usiku na mchana, moyo wangu umevunjika vipande. Kwa nini ulinihada kwa maneno? Mapenzi haya ni mzigo wenye maumivu.
Baby, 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 baby. Baby, baby. Najua umeamka na furaha kwanza. Hebu gandisha kwanza ng'ombe kitu. Mwana zamani. Nani? Baby bwana.
Mbona kata vidole tena?
Sio ndo nakupa vionjo vionjo.
Niambie sasa.
Leo kwenye kupita pita kwangu bwana. Nimepata vitu fulani hivi. Amazing amazing. Nikasema ngoja nilete cha urembo wangu.
Wow, napenda mie jamani.
Sasa je, nikasema ngoja nikulete vizadi zadi hivi. Kama nina surprise yako. Surprise.
Oh, wow.
Haya, bashiri basi nimekuletea nini mke wangu?
Siwezi kubashiri ila tu nataka kuiona hiyo.
Hauwezi kuona hivi, lazima ufumbe macho.
Ah, babe.
Fumba macho sasa, surprise jamani.
Nifunge macho tena?
Fumba macho.
Ah. Mungu bebana.
Kweli, fumba macho sasa nikupe zawadi jamani.
Kama zawadi ni ya kwangu, nifunge macho.
Ah, fumba macho, unafumba ufumbe? Na nitairudisha.
Aya sana.
Ah, wewe unaona hivi. Ah, lazima niteke mtu.
Ah, babe.
Ah, anachungulia. Ah, haiwezekani vitu kama hivyo.
Aya sawa.
Ah, usiangalie basi.
Ah, babe. Mbona hivyo?
Ah, funga basi mara mwisho. Ah, okay, ah, fumbua zawadi.
Yes. Ah. Yaani mimi kunisumbua kote huku unanipa zawadi ya pete. Ah, hata sitaki.
Ah, nisikilize basi mpenzi wangu. Unajua nini mpenzi wangu? Wahi ulishushwa kabla ya kuumbwa kwako, wala haihitajika kwenye nasibu maumbile yako. Mpenzi wangu, kiukweli nimekupenda mimi dada. Ni baba mapenzi la kwako naitika. Haupoi hauboi moja kai mbili kai so come from baby girl. This love me special look so fine like expensive why my baby. Love you baby.
I love you.
Mm.
Asante baby.
Okay. Kukosa sushefu la zawadi. Haya. Mama gandwa tulibolinge.
Wow.
Ah, mke wangu huyo.
Hivi ni macho yangu ama naota? Mume wangu, ni nini kinaendelea hapa? Nini kinaendelea katika nyumba yangu?
Ah, nilikuwa nacheza cheza na shemeji nikishinda naye nyumbani na napenda tukue tukimbizane kimbizane ndani kweli yani.
Ni michezo gani hiyo ya kukimbizana? Ni michezo gani ambayo nasikia makelele tangu niko nje nasikia makelele yenu? Ni michezo gani hiyo? Mtu na shemeji yake wamekaa humu ndani peke yao wanacheza michezo. Ni michezo gani hiyo?
Ah, utani utani utani.
Utani nini? Utani nini shemu? Unataka kunibaka dada? Kuwa makini na huyu mume wako. Kafikia sija kutaka kunibaka mimi kweli?
Ndio umefikia hatua hiyo baba? Umefikia hatua ya kutaka kumbaka mdogo wangu? Kweli? Unataka kutembea na mdogo wangu? Na unajua kabisa huyu ni damu yangu. Nimezaliwa naye mimi. Kwa nini unataka kufanya unyama wa namna hiyo? Kwa nini mume wangu? Ni kitu gani ambacho unakikosa kwangu mimi mpaka uje umtafute mdogo wangu? Ni kitu gani ambacho mimi sikupi, siwezi kukupa wewe ukaridhika mpaka umtafute mdogo wangu? Unanikosea sana mume wangu.
Dada, sikiza nikwambie. Huyu shemeji sio mara ya kwanza wala ya pili. Huwa ananifuata na kunitamani na kutaka kufanya mapenzi na yeye. Sasa iko hivi, kama dadangu mmenichoka humu ndani, bora mkaniambia nikaondoka mapema. Siwezi kuvumilia ujinga humu ndani dada. Siwezi. Yaani kifupi siwezi.
Mume wangu, ndio umefikia hatua hiyo? Kweli?
Mbona nakuwa hivi tena?
Yaani unafikia hatua ya kumtaka mdogo wangu, ndugu yangu, damu yangu, kweli?
Mke wangu unanijua, naweza nikafanya kitu kama hichi kweli?
Ina maana mimi sikutoshelezi? Kwa nini unakuwa na tabia za ajabu mume wangu? Kwa nini unaamua kunifanyia kitu kama hicho? Kwa nini unaamua kunidhalilisha kwa mdogo wangu lakini?
Mke wangu nisikilize, mje kwanza tukae chini tuzungumze kwanza.
Nikusikilize nini?
Hebu shemeji, mwambie ukweli bana.
Nimwambie nini shem? Nimwambie nini?
Mimi nataka kubaka mimi.
Unataka kunibaka ndio. Muda wote unataka kunibaka ndio.
Nimefanya makosa mimi kumleta hapa ili ajiendeleze na masomo yake. Unataka kumchezea mdogo wangu, unataka kumharibia masomo yake. Kwa nini lakini mume wangu? Sikutegemea kama wewe ndio ungekuja kufanya kitu kama hichi. Sikutegemea hata siku moja kama wewe ndio ungekuja kufanya mambo kama haya. Kwa nini unakuwa malaya? Umekosa wanawake wote uko nje mpaka uje umwingilie mdogo wangu. Umekosa wanawake wote uko nje mpaka uje umwingilie mdogo wangu. Siwezi kuendelea kuishi maisha kama haya. Siwezi kuona mume wangu mwenyewe anataka kuja kuniharibia familia yangu. Siwezi. Hufai kuwa mume wangu. Ni bora niondoke nikuache na hii nyumba yako. Ufanye unachokitaka. Uwe na uhuru. Ni bora niondoke. Siwezi kuendelea kuishi na wewe. Mdogo wangu tuondoke.
Usiku ni mrefu, mwanga haupo, nalia kimya, machozi ya moto.
Baby, mbona sijakuzoea hivi, sio kawaida yako. Nini shida?
Hapana baby, niko sawa. Ni vile tu nikiwa mbali na wewe akili yangu inakuwa ipo sawa.
Kweli. Unajua katika vitu vinavyonivutia kuhusu wewe, maneno yako. Vipi lakini mbona umechelewa sana kukawia? Kitu gani kilichokufanya uchelewe sana kukawia?
Sweetheart, uko na mimi, simu ya nini?
Oh, okay.
Uko na mimi.
I'm sorry for kweli. Okay. Agiza kinywaji chochote unachokihitaji hapo. Waiter, mhudumie huyo. Mtoto mzuri.
Okay, sawa, naomba juisi.
Ndio juisi ya embe? Au hutaki kuchachuka chachuka?
Ah, sio vitu vyangu baby mimi hivyo. Najua nikiwa na wewe utaanza kunifundisha tabia mbaya.
Hamna, hizo sio tabia mbaya, hizi ni starehe tu, moja ya starehe.
Nitazidi kuzoea nikiwa na wewe.
Okay. Malahi.
Usiku ni mrefu, mwanga haupo, nalia kimya, machozi ya moto.
Kivuli chako bado kinanifuata, hata ndotoni moyo wangu haupati raha. Nani ata